Asanti, na tungependa tuweze kuendelea. Kipindi cha Bible Study ni kipindi ambacho kinakujia kwa wakati huu. Masani haya ita kwamba imeenda kidogo. Msomaji, nilisikia mwalimu alipokuwa hapa, mwalimu wa afya aliweza kutaja topic fulani ambayo ni iko very sensitive sana kuhusu walimu wa uongo siku za mwisho,
Naam. Naam. Manabii wa uongo.
yaani manabii wa uongo.
Naam.
Kitabu ni Mathayo. Bila kupoteza wakati, maana tuko na kwaya. Aha, Mathayo 24 mstari wake mdogo 3. Ndio tusikie mwalimu wetu mkuu jinsi vile aliweza kutuhadharisha nyakati za mwisho, kwa sababu alikuwa anaongelea kipindi na wakati wa mwisho, kipindi cha mwisho ndio aweze kurejea yale ambayo yatatokea, kile ambacho kitakuwa mpaka Yesu aweze kurudi. Basi anza mtu msomaji.
Mstari ni wa 3 na wa 4.
Aha. Ona 3 ina rabu 11
Mathayo 24. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni,
inasema, aha, Yesu alipokuwa ameketi katika mlima wa Mzeituni,
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha
wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema,
wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
tuambie. Wakamuuliza, mambo haya yatakuwa lini?
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia?
Basi dalili yako ya kuja kwako utajua masaa ya kurudi kwako. Wanauliza mwalimu maswali na mwalimu pia anawajibu aje?
Yesu akajibu akawaambia, angalieni
Yesu akajibu akawaambia, Yesu akawaambia, angalieni mtu, angalia mtu asiwadanganye.
mtu asiwadanganye.
Aha.
Mstari wa 11.
Mstari wa 11. Kwanza ameanza mtu asikudanganye. Angalieni mtu asikudanganye. Aha, ameweka tahadhari. Mtu asikudanganye. Hajatumia wanyama. Anamaanisha wanadamu ambao anasema uangalie, angalia.
Wanadamu
Nani anaambia? Ni sisi. Mtu asikudanganye. Kwa hivyo inamaanisha kuna watu siku za mwisho watainuka na kudanganya wenzao.
wadanganya wenzao.
Aha, twende.
Acha tujiulize, ni wanasiasa ama ni kina nani?
Ya, sasa nataka kuwajua.
Mstari wa 5, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu
Aha. Maana wengi watakuja katika jina langu wakisema
wakisema mimi ni Kristo,
mimi ni Kristo, nao
nao watadanganya wengi.
watadanganya wengi. Aha.
Mstari wa 11, na manabii wengi wa uongo watatokea,
Aha. Na manabii wengi. Oh, si kumbe si wanasiasa.
si wanasiasa,
Kumbe si wanasiasa, ni manabii wengi watatokea
na kudanganya wengi.
na kudanganya wengi. Aha.
Naona.
Manabii wengi wa uongo watatokea na watadanganya wengi. Aha. Kumbe namba nyingi ndio itadanganyika, ndio watadanganywa, ndio wataingizwa kwa box. Aha. Twende mtumishi 24.
Mstari wa 24 na 25, kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Twende. Yesu akaendelea kuelezea, ameripiti sasa, hii ni ya tatu. Na ukiona kitu kinasisitizwa mara ya tatu, be careful. Sasa ni wewe kuwa careful. Amesisitiza mara ya tatu sasa. Manabii wa wengi watafanya mtumishi,
Kwa maana watatokea makristo wa uongo
Makristo wa uongo
na manabii wa uongo,
na manabii wa uongo,
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
nao watatoa ishara kubwa na maajabu,
wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
ili waweza kupoteza hata yamkini walio wateule.
Tazama,
Biblia inasema, Yesu anaendelea kueleza, tazama
tazama, nimekwisha kuwaonya mbele.
nimekwisha kuonya mbele. Aha.
Endelea mtumishi mpaka 37. Kwa sababu hapo anaongelea walimu manabii wa uongo.
Haya.
Aha.
Basi wakiwaambia yuko jangwani,
Basi hao manabii wa uongo na makristo wa uongo watawaambia hivi. Aha, sasa anza.
yuko basi wakiwaambia yuko jangwani,
Basi wakiwaambia yuko jangwani, msitoke tafadhali.
msitoke; yumo nyumbani,
Yumo nyumbani,
msisadiki.
msisadiki ama msiamini.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi,
Oh. Kama vile umeme inapotoka mashariki inaonekana mpaka magharibi. Twende.
hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Oh, kumbe hivyo ndivyo itakavyokuwa kukuja ama kurudi kwa mwana wa Adamu.
Kwa kuwa popote ulipo mzoga ndipo watakapokusanyika tai.
Twende. Aha.
Lakini mara baada ya dhiki ya siku ile juu.
Hata chapo mtumishi.
Amen.
Tayari ametuambia, ametuonya mara tatu. Manabii mara tatu. Sisi tunaposoma ama wale ambao Yesu aliweza kuambia, faida ni wale ambao walimsikiza kwamba manabii walimu wa uongo watatokea siku za mwisho. Aha. Na akaongeza, wanapotokea watadanganya watu kupitia njia gani? Anasema watafanya miujiza. Miujiza itafanywa, maajabu itafanywa, ishara zitafanywa. Oh, kumbe kwa hizo ishara na maajabu ndio zitaweka watu kwa box. Hizo ndio zitavuta watu na kuwaingiza katika mtego. Oh, kumbe wako na mtego. Mtego ni miujiza ambazo watakuwa wakizifanya. Aha. Na akaendelea kusema wakiwaambia yuko jangwani. Kwa hivyo kuna mafundisho ambayo itakuja kwamba Yesu hataonekana. Yesu atakuja kama mwivi. Na hao ndio wanafundisha ati Yesu atakuja kama mwivi. Ati Yesu hataonekana, atakuja kama mwizi. So hawatofautishi siku na Yesu mwenyewe kurudi. Aha. Ndio Yesu anasema. Basi mtumishi,
Naam.
nitengeneza hapo, nipe katika kitabu ya Wathesalonike ya kwanza 5 mstari wake wa kwanza, wa pili. Hata acha ya kwanza, soma ya pili. Kwa nini Yesu anasema wakiwaambia jangwani msiende jangwani? Maana siku ya Yesu kurudi iko wazi na maandiko iko wazi. Napenda kutengeneza hapo mtumishi kidogo.
Naam, naam.
Twende soma
Wathesalonike wa kwanza.
5:2.
Sawa.
Aha.
Wacha nianze mstari wa kwanza. Lakini kwa habari ya nyakati na majira,
Aha.
sijui nani anacheza na mitambo.
Aha.
Aya, endelea kusema hivi.
Twende.
Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira
Ndugu, nyakati na majira,
hamna haja niwaandikie,
Yesu Paulo anasema hakuna haja niwaandikie.
maana ninyi wenyewe mnajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku.
Aha. Siku ya Bwana. Aha, Paulo anaifananisha aje? Kama siku hiyo mwizi anapokuwa kujia, ama anapokujia kuvamia ama kuibia. Twende.
Wakati wasemapo kuna amani na salama,
Asante mtumishi. Kumbe siku hiyo Paulo anaongelea siku. Haya, turudi tusikie Yesu anasema aje katika Mathayo 24:36 anasema aje?
walakini habari ya siku ile na saa ile
Yesu anasema hivi, anaambia wanafunzi wake, lakini habari ya siku ile na siku ile,
lakini habari ya siku ile na saa ile hakuna ijuaye, hata malaika waliomo mbinguni,
siku ile, aha. Yesu anasema hata malaika walio mbinguni.
ila Baba peke yake.
Aha.
Siku Yesu atakaporudi ndiye anatuhakikishia, ndiye anahakikishia wanafunzi wake hawatajua siku Yesu kurudi. Kumbe hapa Yesu anaongelea siku. Alafu 42.
42.
Yeah.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wetu.
Kesheni basi, kwa sababu hatujui siku ipi Yesu atakaporudi. Ndiye anawaambia basi kesheni, ombeni, jiweka tayari, kwa maana siku hatujui. Lakini habari ya kurudi kwa Yesu iko wazi, nipo katika kitabu sasa, nifunga hapo. Kitabu ni Ufunuo 1:7. Vitabu ni mingi viko wazi ambazo vinaongelea Yesu anaporudi mara ya pili, hakika itakuwa wazi. Ndio maana anasema vile unaona umeme unapotokea kutoka mashariki unaona tena magharibi, hivyo ndivyo atakaporudi mwana wa Adamu, hakuna siri. Lakini walimu hawa ambao ni wa uongo wanaambia watu Yesu anakuja kisiri, ati hakuna mtu atamuona Yesu atakuja kisiri, anachukua wale wa kisiri. Uongo. Yesu anasema hao ni manabii wa uongo, walimu wa uongo. Aha, tumishi, funika na hiyo tumaliza hapo.
Biblia inasema hivi,
Twende.
tazama yuaja na mawingu,
Tazama, Biblia inasema tazama yuaja na mawingu,
na kila jicho litamuona,
na kila jicho litamuona,
na hao waliomchoma,
na hata wale waliomchoma,
na kabila zote za dunia
na kabila zote za dunia.
wataomboleza kwa ajili yake.
Mtumishi, msomaji, makabila zote za dunia, kuna kabila hapo imetolewa.
Naam, hapana, zote
Inamaanisha dunia zote ambazo zinaishi duniani, pembe zote za duniani watafanya nini?
watamuona.
Biblia inasema kila jicho litamuona. Yesu hatakuja kisirisiri. Mtumishi, tupiga hatua.
Naam,
Basi Yesu ametuambia kuna manabii wa uongo. Haya, sikia sasa.
acha nimalize andiko vizuri mtumishi.
Hapo ni wapi mtumishi?
Mstari wa 7 hapo.
Twende.
Unajua shetani alikuwa na quote maandiko nusu nusu.
Twende.
Mwingine. Naam. Amina, nimemaliza.
Amina mtumishi. Sasa maliza. Aha. Twende katika kitabu ya Mathayo 7:15.
7:15.
Aha.
Pumzi ya Bwana inasema hivi:
Yeye anasema
jihadharini na manabii wa uongo,
Yesu anaendelea kusema, jihadharini na manabii wa uongo,
watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo,
watu wanaowakujia hali wamevaa mavazi ya kondoo,
walakini kwa ndani ni mbwa mwitu wakali.
walakini ndani wapi mtumishi? Ndani.
Ndani ya mioyo yao
Kwa hiyo ni ndani ya mioyo yao.
ni mbwa mwitu wakali.
Ni mbwa mwitu wakali. Sasa amewafananisha ni mbwa mwitu wakali.
Kwa hivyo nje wanaonekana si mbwa mwitu, lakini ndani ni mbwa mwitu wakali.
Nje amewafananisha kama mwana kondoo. Tabia mwana kondoo ni gani? Ni mpole.
Pole yao.
Aha.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Mtawatambua kwa matunda yao.
Je, watu huchuma zabibu katika miiba au tini katika mibaruti?
Hey. Twende. Twende.
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri,
Vivyo hivyo kila mti mwema huzaa matunda mazuri.
na mti mwovu huzaa matunda mabaya.
Aha.
Mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabaya.
Mti mwema, Yesu anasema mti mbaya huwezi kuzaa matunda mazuri. Mti mzuri huwezi kuzaa matunda mabaya. Aha. Kumbe tutawatambua kwa matunda yao. Aha. Kumbe Yesu ametupatia formula, ametupatia njia ya kuwatambua. Licha kwamba sisi wengi wetu huwa hatuwatambui. Tunachukulia kila mmoja anayetokea ni wa kweli. Na Yesu anasema siku za mwisho manabii wa uongo wengi watatokea. Sasa ni tahadhari, Yesu ndiye anapasa kuchukua tahadhari ama ni wale ambao anafundisha?
Wanaofundishwa
Wanaofundishwa ndio wanafaa kuwa makini. Maana manabii wa wengi wametokea. Basi kwa sababu tunajua jina nabii ni jina kubwa sana. Hata ukisoma katika maandiko Manabii kutoka kitabu cha Agano la Kale, manabii walikuwa na sifa zao bali nzuri, kwa sababu hiyo ni ofisi kubwa sana.
Ni ofisi kubwa, hakuna kama hiyo duniani.
Maana ulikuwa unapata kama ni nabii, unapata kama hapa Afrika nabii unapata ni mmoja, hata hawezi kuwa wengi. Kama wakuwa wengi hawezi fika 10. Lakini saa hii ninapoongea manabii wametokea ni wengi, ni wengi, ni wengi, huwezi hesabu. Ukitokea hapo Kenya kwa vichorochoro, mtu ameandika hapo ni nabii.
Nabii
Ukitaramuka hivi, mtu ameandika nabii.
ingia mjini,
Kwa makanisa watu wameandika nabii fulani.
nabii.
Aha. Wala kila kitu ni nabii. Kila mtu ameogopa, kila mtu ni nabii. Jina la nabii limekosa maana. Aha. Na Yesu amesema watatokea manabii wa wengi, wengi ambao ni wa uongo. Basi waje tuwachunguze. Kama nabii, kwanza Yesu amesema tutawajua kwa matunda. Kama nabii wa Mungu ambaye ametumwa na Mungu na kazi zake ni za halali, anatenda kulingana vile Mungu anasema, basi tunapaswa kuwajua kwa njia gani? Tena kupitia kwa matunda, Yesu amesema. Ingine tumishi, nipe Isaya
Naam, Isaia,
8 mstari wa 20.
pumzi ya Bwana inasema hivi,
Twende.
mstari wa 20, na waende kwa sheria na ushuhuda,
Basi Biblia inasema na waende kwa sheria na ushuhuda.
ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili,
Ikiwa hawasemi sawasawa na neno hili, bila shaka
bila shaka kwa hao hapana asubuhi.
mtumishi, kama hawana hizi vitu mbili, kwao hakuna nini?
Naam, hakuna asubuhi.
Hakuna asubuhi. Aha.
Kizungu inasema there is no light in them.
Aha, ni right.
Ni watu wa giza.
Ni hii right tunaweza ipata wapi? Katika kitabu ya Revelation 22:16 inasema ni light gani hiyo watakosa, bali ya maana hawana, kama hawana hawaendi kwa sheria ni ushuhuda, kuna kitu moja watakosa.
Ufunuo
Watakuwa wanajidaisha, wakijipiga kifua, wakitangazia watu wao ni manabii, lakini kuna kitu moja kitakuwa wamekikosa, bali ya maana sana. Ambayo ni gani, mtumishi? Twende.
22:16, kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yesu.
Twende.
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu. Twende. Twende.
Mimi ndimi niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ehe. Aha. Ile nyota ya kung'aa ya asubuhi ambayo ni nani?
Naam.
Ni Yesu.
Yesu. Yesu.
Aha. Kumbe ile kitu watakuwa wanakosa, hawana Yesu. Yesu ndiye hawana. Ambayo Yesu katika kitabu ya John 8 mstari wa 12 anasema yeye ndio nuru. Ndio nuru. Hiyo ndio wamekosa peke yake. Sasa kama wamekosa Yesu, basi mtumishi, hapa kuna hatari. Kupiga hatua.
Penye Yesu hayupo kuna hatari.
Maana mahali popote hakuna Yesu, toka.
Kimbia toka pale.
Wewe ndio unaambiwa utoke. Jihadhari. Mtumishi, kitabu ni barua ya kwanza ya Yohana 4 mstari wake mdogo wa kwanza.
Naam. Waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa kwanza.
Twende.
Wapenzi, msiiamini kila roho,
Wapenzi, aha, Yohana tena anarudi anasema wapenzi, tena anatuita jina mzuri, wapenzi, msifanye nini? Msiamini roho.
msiiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho
Aha, bahari. Kazi yetu ni kuzijaribu. Jaribu kila roho kwamba kama zimetokana na Mungu, kwa sababu
kwamba zimetokana na Mungu, kwa sababu manabii wa uongo wengi
manabii wengi wa uongo, maana hao ndio wako na hizo roho, hao ndio wameleta hizo roho.
wametokea duniani.
Aha, hao ndio wamekuja na hizo roho za udanganyifu. Aha, mtumishi, maana kwa sababu Biblia ilisema waenda katika sheria. Sheria ni ngapi? Ilisema tulifundisha sheria 10 za Mungu, sheria zote ikiwa ya Sabato. Kama kuna nabii Anatokea ama nabii ambaye atakuwa anasema yeye nabii na hali afundishi watu wake kuhusu sheria 10 za Mungu, ikiwa sheria ya Sabato. Biblia inasema huyo ni nabii wa uongo. Hata pia kuwataja majina, hakuna haja niwataja majina. Kama kuna nabii ambaye mnamjua ama unamjua wewe msikilizaji, hali afundishi Sabato ama yeye mwenyewe atunze Sabato, huyo ni nabii wa uongo.
Ama mtumishi labda amefundisha sabato ya ukweli na yeye mwenyewe hatunzi,
Hiyo ni nani?
nabii wa uongo,
Kama kuna mtumishi mmoja tuliweka jana hapa kanda moja, ambao huko Mombasa alifundisha watu wake kwamba siku ya Sabato ni Jumamosi, na akawaambia hadharani, lakini mwenyewe hakufanya nini?
na yeye mwenyewe akajipatia hakuitunza.
Hakutunza. Lakini akasema ukweli. Na hivyo hiyo kweli, hivyo ndivyo ulivyo. Nabii yoyote.
Yaani anahubiri maji, anakunywa pombe.
Halafu wewe kuona mtu anahubiri kunywa maji kidogo, naona anasonga kando, anachapa pombe. Buza. Aha, hiyo ni ajabu. Mtumishi, niongezee katika kitabu hiyo Mathayo 7:21.
7:21 kitabu cha Mathayo,
Aha.
pumzi ya Bwana inasema hivi:
Inasema
si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana
si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
atakayeingia katika ufalme wa mbinguni.
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Oh, si kila mtu utasikia kila wakati. Makristo wa uongo, kumbuka walitajwa kwamba pia kuna makristo wa uongo ambao wanasema ni Wakristo, lakini Biblia inasema si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya nini, mtumishi?
Naam, ni yeye ya Baba yangu aliye mbinguni.
Hapo Yesu amechora rai kwamba si kila mtu isijalishe bila anatamka. Atasema mimi nimeokoka, Yesu ni Bwana. Amen, amen. Hiyo haina shida. Yesu anasema tutawajua. Na muone alianzia na matunda. Ya pili akasema sheria na ushuhuda. Amekuja tena ya tatu anarudia, afanyaye mapenzi ya Mungu. Aha. Kwa hivyo isikujarishe wewe, usiogope ama usifikiri kila mtu anayetaja kwamba yeye ni Mkristo na ako kanisani ama anayehubiri ama anayetabiri kwamba wote ni Wakristo, kwamba wote ni wa Yesu. Yesu amesema hivi, wote, si kila mtu anisemaye Bwana Bwana. Basi mapenzi ya Mungu ni gani, mtumishi? Teremka chini kwanza.
Wengi wataniambia siku ile,
Wengi wataniambia katika siku ile, Bwana Bwana,
Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
hatukufanya unabii katika jina lako,
na kwa jina lako kutoa pepo,
katika jina lako kutoa pepo,
na kwa jina lako kufanya miujiza mingi?
katika jina lako kufanya miujiza mingi.
Ndipo nitawaambia dhahiri,
Ndipo Yesu anasema nitawaambia dhahiri,
sikuwajua ninyi kamwe,
sikuwajua nyinyi kamwe.
ondokeni kwangu
Yesu atawaambia tokeni kwangu
ninyi mtendao maovu.
nyinyi mtendao maovu. Oh, kumbe ni maovu walikuwa wanatenda. Hiyo visarakati vyote walikuwa wakifanya, wakiambia watu come and do what, mtumishi.
Receive your miracle.
Aha, kumbe ilikuwa visarakasi. Ile naonanga kwa chachi, nilikuwa naona zamani chachi. Visarakasi. Aha, walikuwa kumbe walikuwa wanajifurahisha wao wenyewe. Aha, watu wanaitwa katika viwanja vikubwa vikubwa. Aha, watu wanaenda kuona miujiza. Kuja kama expect miracles. Kipofu atafanya nini?
Wataona,
Viwete watafanya nini?
watatembea,
Viziwi watafanya nini?
watasikia.
Kumbe yote ilikuwa nini?
Ilikuwa sarakasi fulani.
Ni visarakasi. Yesu anasema siku za mwisho atawaambia mimi siwajui.
Ijalishi wako na majina gani, hata kuna wengine mtumishi wametokea wanajiita mighty, ati mightiest prophet.
Ayo. The mightiest prophet. Yaani walijiita mighty ukiona haitoshi.
Wakaona hii haitoshi, wakaongezea mightiest sasa.
Wajiita the mightiest. Unajua ukishajiita mightiest hakuna mwingine zaidi ya wewe.
Aha,
Kwa mfano ni short umejiita Mungu.
hata kuona haitoshi. Manabii wa uongo na watu hawana habari na hawana macho. Yesu anasema hivi. Aha, mtumishi, maana kitu moja kabla tusome fungu fulani.
Naam.
Hawa waganga ni wachanja sana. Zamani waganga walikuwa wanafanya mambo yao na walikuwa wanajulikana na walikuwa wanajitambulisha kwa watu. Walikuwa wanaandika mganga kutoka Tanzania.
Ndio.
Lakini siku hizi waganga nao wakaenda shule, wakajua kwamba hii mambo ya kushinda hapa kuandika mganga kutoka Tanzania, watu ni kama wameingia kwa kanisa. Sasa ili kuweza kuwapata ni kuingia wapi? Kwa kanisa ndani.
Kanisani.
Kwamba waganga walikofanya nini mtumishi?
Waganga kanisa
Waliingia kwa kanisa ndani. Waganga wako kwa makanisa. Ndio maana unaona ndani kuna vituko, ndani kuna ishara na maajabu, na watu wanazipenda. Sikia, Yesu anasema hivi, watamwambia siku ile kwamba hatukutoa mapepo katika jina lako. Wanasema hivi ati ondoka, ondoka. Hii ni mapepo wanaongea. Kuzimu, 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 na kuamuru katika jina la Yesu. Kuzimu. Oh. Wataambia Yesu tulifanya hiyo yote. Na tena watamwambia yule mtumishi, vitambaa receive. Watu wanafanya nini? Wanaanguka chini.
wanamwagika kama bendera.
Wanaanguka nini mtumishi kama?
Bendera
Aha, watu wanasema hii ni nguvu kutoka wapi?
mbinguni.
Mbinguni. Na watu wanapoanguka chini unaona mtumishi kama kuna visarakasi ni wamama bado. Wamama ndio wanaanguka zaidi katika hiyo mikutano.
Wameonewa, wamama wameonewa.
Wamama wa shetani kama aliwaonea tangu zamani. Na unaona hiyo mikutano wamejaa. Na nabii amesimama kwa podium, iko red imechapishwa mtumishi ni red kutoka hapa hadi huko.
Red carpet.
Red carpet. Wamama hapo ndio wanaambiwa receive wako pale chini. Ni chini pa. Na vile unaona saa hii msomaji, wamama hawajui kuvaa wanapoenda kanisani.
Nao nguo zao zimekuwa ndogo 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 ndogo.
Nguo kama imefika kwa tumbo. Sasa akianguka, what next?
Amebaki vile alizaliwa.
Unaona vile shetani anafanya kazi.
Amen.
Aha, shetani anafanya kazi kwa makanisa. Ameingia waganga waliamua wakaingia kwa makanisa wakavaa nguo ya mapasta, nguo ya manabii. Hapo sasa ndio wanatengeneza watu polepole. Wanawauzia nini? Mtumishi, nisomee katika kitabu Petero ya pili mstari wake wa kwanza. Second Peter 2 verse 1. Ndio ujue ile hatua ambayo waliweza kufanya. Hatua waliweza kufanya na wamekula pesa za watu bila kutoa jasho. Watu wanaingizwa kwa box na wanaingia. Sikia. Aha, tumesoma.
Lakini kuliondokea manabii wa uongo katika wale watu,
Waliondokea manabii wa uongo katika wale watu
kama vile kwenu kutakavyo kuwako walimu wa uongo.
kama vile kwenu. Aha, kama kwenu. Hata saa hii kuna walimu wa uongo.
Amen.
Aha, twende. Watafanya nini?
Watakaoingiza kwa werevu
Watakayeingiza kwa urefu
uzushi wa kupoteza,
uzushi wa kupoteza.
wakimkana hata Bwana aliyewanunua, wakijiletea uharibifu usiokawia.
Aha. Wakijiletea uharibifu usiokawia. Endelea.
Na wengi
Na wengi,
watafuata ufisadi wao,
mtumishi, ati wengi watafanya nini?
watawafuata
Watawafuata ufisadi wao.
wao, na
Aha. Na kwa hao, aha, njia ya kweli.
kwa hao njia ya kweli itatukanwa.
Oh, hata ukiwaambia hiyo ni uongo, watu wanasema nini? Potelea mbali. Ukiwaambia hao ni wa uongo, wanakuambia aje? Potelea mbali. Kumbe watu wameamua, watu wataamua kufuata ufisadi wao. Ufisadi namba 1, kuna vitambaa vinatumika saa hii. Tumishi, vitambaa, watu wanauziwa vitambaa, wanaambiwa kitambaa hiki kiko na nguvu, watu wanatoa pesa kwa mfuko, Wananunua.
Kiko na upako.
Hiyo ndio ufisadi. Kiko na nini mtumishi? Upako. Na watu wananunua na watu wanaenda. Na Mungu anasema, Yesu alisema hivi, hata wale walio wateule, kwamba mpaka wale washakwisha kuamini watadanganywa. Haya, ya pili, mtumishi, wako na maji. Wanasema hiyo maji ni upako. Hiyo maji akikumwagia tu hivi, ati visirani vinatoka. Kumbe visirani ndio vinaingia.
Unaingia.
Wewe unaongezwa pepo badala ya